Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pole sana Sheikh, lakini najua inshallah utalipwa. Unavyofanya ni jambo kubwa na watu wanataka kuwasikieni nyinyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana man ta'azzaza bil majdi wa takarrama bih. Subhana man arsala ilayna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rasula. Subhana man radiya lana al-islam dina. Subhana man ja'ala tahiyata al-muslimina fima bainahum salama. Sallallahu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wenyewe huwa wanasema wa min ajabi ihda'u tamrin li Khaybara au ta'alimi Zaidin al-Faraida. Unatoka Dar es Salaam unakwenda Ujiji, unachukua zawadi ya mafuta ya mawese. Anasema katika maajabu makubwa, ukachukua zawadi ya tende kutoka kwenu Tanzania unawapelekea Waarabu pale Khaibar ambao wao ndio wanalima tende. Au ukamwita sahaba wa Mtume Zaidi ambaye Mtume ndio kamtaja kwamba yeye ndio afraduna, yeye ndio bingwa wa fani ya mirathi, ukamwambia Zaidi, njoo nikufundishe mirathi. Sasa napata tabu kwa ardhi ya Kigoma mimi kuitwa shekhe, alafu mbaya zaidi kuwa yule anayenikaribisha sasa ahashafan wasua kaila, watu wa adabu wanasema yule anayenikaribisha ndiyo mtihani zaidi. Nani? Kama mshangao uliompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapelekwa mbinguni na malaika Jibril aliyeumbwa kwa nuru. Inafika mahala Jibril anamwambia Mtume kwamba huko nenda, ukienda utatukuka, nikienda mimi nitateketea. Ala samai sama Muhammad, lakini Jibril qala lahu
Msole Mtume.
Mtihani tu Sheikh Abubakari, spika huu. Lakini kwa vile nijuavyo mie sikukaribishwa, nimetumwa. Sheikh Hassan kanituma niseme, sio kanikaribisha, bali ni lugha tu za kitawao watu wa tasawuf. Na kwa bahati nzuri kanituma na maneno ya kusema, kanambia sema na kantuma na maneno ya kusema. Hata kama ningekuwa na langu la kusema, inalazimika niache ili nipate kutumikia ule ujumbe aliyotaka niseme Sheikh Hassan. Allah yarhamuka wa kathara amthalak wa atala Allahu waqaak. Alichotuma kusema Sheikh Hassani ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Mambo mawili, hilo ndio la kwanza. Ningeomba sana katika kila vikazi tuliyokuwa hapa, akina mama na akina baba, tena nimefanya rasa ala aqibi, kichwa chini miguu juu, kwa sababu sio kanuni kusema akina mama na akina baba, si kanuni. Kanuni akina baba na akina mama.
Pia sio kanuni kusema mchana na usiku, kanuni usiku na mchana. Tukisoma katika Qur'ani imekuja hivyo hivyo. Katika Qur'ani huwezi kuona mchana na usiku, hamna, bali kuna usiku na mchana. Basi vile vile kuna wanamume, huwezi kuona al-laila an-nahara wal-lail katika Qur'ani, hamna. Wanawake na wanamume hamna, lakini imefanya makusudi sharafan lahuna. Niwaombe tutulie sana kabla sijasema, na mule kulikokuwa na madrasa pia tutulie sana. Wa idha nahifa alkalbu falaru lilmurabi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Kwa hiyo walimu wa madrasa, kwanza tutakuwa tunajitukanisha sisi walimu katika Sahihi Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Yule bwana mkubwa akaondoka, angekuwa ananisaidia saidia mule na musahau aliyelianzisha kule kwetu natumia lugha aliyelikoroga. Wasomi wa fani ya nahwu wamehitaji amani kwamba katika zile adawatu sharti wal jaza ambazo zahitaji fi'li mudhari mbili, lakini zawezekana kati ya fi'lu sharti na jawabu sharti wal jaza zote zikawa madhi, zikaletwa katika sura ya i'rabu mahali, au yawezekana moja ikawa mudhari nyingine ikawa madhi, au yawezekana ile aljazau wal jawab ikawa ni jumlatul ismia. Nataka mnisikilize sana, nina maana ya kukubali maelezo ya Shekhe Kuntuma niseme maneno haya. Hawa wasikilizaji, lakini sio wahusika waliokuwa hapa, hata hawahusiki. Wahusika ni ninyi huko mnaopiga kelele msiosikiliza, kwa sababu ndiyo mnayo mtakao kuja kuvurugwa, vijana wa madrasa. Hapa tena washanusurika. Ukimuona nyani kazeeka, basi ujue kakwepa mishale mingi. Kuna baadhi ya makabila, kwa sababu kuna baadhi ya makabila yule nyani ni kitoweo. Sasa wamemkosa mpaka kazeeka, hajaliwa, kuna mishale mingi kakwepa. Munisikilize sana, narudia, yeyote yule